Lakini kitu kingine ambacho nataka nizungumzie ni ununuaji wa vitu vikiholela. Unajua watu wengi tumekuwa tuna matumizi ambayo si sahihi. Kwa mfano ukikuta simu utanunua, ukikuta vitu nguo utanunua, utakuta hivi. Ni vitu ambavyo mshahara wako ni mchache lakini unatamani matumizi makubwa. Kwa hiyo kama unaamini kweli wewe unataka ufanikiwe, ni lazima uachane na hivyo. Hivyo vitu vinarejesha nyuma, vinakusababisha wewe umaskini. Kwa mfano una pea tatu za viatu unaongeza nyingine, so what? Una nguo nyingi unaongeza nyingine, za nini? Ekeza hizo pesa zako na ufanye jambo la msingi. Lakini kitu kingine ambacho cha tano nataka nikuambie ni matumizi ya bei ghali ama matumizi ya vitu vya bei ghali. Kwa mfano mtu utakuta ananunua gari ya milioni 7, mshahara wake ni 300,000. Kwa hiyo hizi pesa anapata wapi? Anaenda benki, anaenda kukopa. Kwa hiyo mwisho wa siku anaona kazi mbaya kwa sababu pesa anatumia kwenye gari. Au ananunua simu iPhone X ni zaidi ya milioni 1.5, ananunua Huawei P10, ananunua Samsung S9. Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo matumizi ya bei ghali pia yanasababisha mtu kuwa maskini. Kwa hiyo epukana na matumizi ya bei ghali hivi leo, nunua vitu vya bei rahisi, simple. Simu ipa 150,000, ya 200,000, tumia hiyo simu, just mawasiliano, social media unazo, tumia. Lakini kitu ambacho kingine ambacho kinapelekea umaskini ni ushindani usio wa tija. Kama wewe ni maskini alafu bado unapambana na unashindana katika ushindani ambao hauna mantiki. Ushindani huu unazungumzia ni ule ushindani ambao unafanya kazi, mfano bosi wako amenunua gari IST, wewe unataka ununue gari labda Kluger, unataka ununue gari Prado, unataka ununue gari Verossa, unataka ununue gari upile thamani yake ambayo ya bosi wako alinunua. Huu ushindani huu hauna mantiki katika kukimbia umaskini, bali utakurejesha wewe katika dimbwi la umaskini kwa sababu unafanya vitu vya ushindani, haupigi mahesabu. Kwa mfano ndugu yako amenunua simu ya 500,000, utataka ununue simu ya 700,000. No, hatuendi hivyo, lazima ubadilike. Pia kwa mtaani, upo mtaani, badilika, tumia maisha, ishi simple, live like you are, live your life. Ukifanya hivyo utafanikiwa, lakini ukiwa unafanya maisha ya ushindani hautaweza kudumu. Ushindani unatakiwa hapa ni ushindani wa mafanikio. Mwenzio amefanya kitu hiki, amefumbua kitu fulani, na wewe vumbua kitu chako. Mwenzio ameingiza milioni kadhaa, na wewe tafuta katika misingi iliyokuwa ya halali ili ufanikiwe.